Niliweza kuwa na kipindi kifupi cha kusherehekea sikukuu za Eid kutoka siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na natumaini kwamba kuna some details ambazo niliweka katika video zangu zilizopita zimeweza kukusaidia katika mavazi yako kuweza kuonekana nadhifu na kuweza kupendeza kabisa katika swala zima la mavazi. Na kwa wale wote ambao tuliweza kukamilisha kuvaa vazi zima la pashmina, hongereni sana, mmeweza kukamilisha vizuri kuweza kuvaa vazi lenu la pashmina. Na hapa tunaendelea moja kwa moja katika series yetu ya Ficha Tumbo na tupo katika episode ya 5. Unaweza ukavaa mavazi mazuri lakini bado tumbo lako likazidi kuonekana kuwa kubwa. Hivi unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya makosa madogo sana ambayo watu wengi huwa wanayafanya bila wao wenyewe kuweza kujua. Na hapa nitaweza kukuonyesha makosa makuu matano ambayo yanafanya tumbo lako liweze kuonekana kuwa kubwa. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuangalia video hii mpaka mwisho ili uweze kujua hayo makosa matano ambayo yanasababisha uweze kuonekana na tumbo kuwa na tumbo kubwa na jinsi gani ya kuweza kuyaepuka. Twende pamoja. La kwanza ni kuweza kuvaa nguo ambazo zinabana sana, zile nguo ambazo zinashika sana mwili. Kwa mfano, unakuta mtu ameweza kuvaa gauni la tight, limeweza kubana sehemu ya kifua na maanisha maziwa, tumbo pamoja na hips. Kwa hiyo zile pale ni moja ya nguo ambazo zinafanya uweze kuonekana kuwa na tumbo kubwa. Kwa hiyo kama wewe unajijua kabisa mimi nina tumbo, hizi ni nguo ambazo unatakiwa kuziepuka. Na hii ni moja ya sababu kuu ya kuweza kuonyesha tumbo lako, na pia ni kosa ambalo watu wengi huwa wanafanya bila wao kujua. Unakuta tu wengine labda mtu anaweza akafunga mkanda kwa ndani, lakini still hata ukiweza kufunga mkanda kwa ndani bado tumbo lako linazidi kuonekana, kwa sababu unachoambiwa ni kwamba fashion sio kujitesa. Kwa hiyo kama fashion sio kujitesa, inamaanisha kwamba lazima uvae nguo ambazo ziko comfortable na wewe. Pale unapokuwa unavaa unakuwa uko huru kuweza kufanya mambo mengine. So basi hata kama umeenda kwenye harusi unashindwa kwenda kuamka, hata kwenda chooni unashindwa kwenda, unashindwa kucheza. Kwa hiyo unakuwa hauko huru katika mavazi yako. Kwa hiyo kama unajiona ni mtu mwenye tumbo, hili ni kosa ambalo lisikufanye likaharibu outfit yako. Ni swala tu la kuweza kuliepuka. Kosa namba 2 ni kwenye swala zima la kuchagua vitambaa. Watu wengi huwa tunashindwa kuchagua ni kitambaa gani ambacho tutakivaa kikawa ni laini na kitambaa gani ambacho ni kigumu. Kwa hiyo kama unajijua wewe una tumbo, hakikisha kwamba vile vitambaa ambavyo ni laini ni moja ya vitambaa ambavyo vya kuviepuka. Unakuta yani vile vitambaa ambavyo umefua mara moja vinakuwa vinashuka. Vile vitambaa ni moja ya vitambaa ambavyo vinafanya uweze kuonekana na kuwa na mwili mkubwa, uweze kuonekana kuwa una tumbo kubwa, kwa sababu ni vitambaa ambavyo vinashika mwili vizuri kabisa. Kwa hiyo kama vinashika mwili, basi ni vitambaa ambavyo ukiviepuka hivyo utaonekana classic, utaonekana kuwa nadhifu. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kuweza kuchagua vitambaa ambavyo ni laini. Tafuta vitambaa ambavyo ni vya kawaida sana, vitambaa ambavyo vinakuwa vina muundo mdogo ili kuweza kuficha tumbo lako. Ili kupata muonekano mzuri na nadhifu, hakikisha kwamba unavaa mavazi ambayo yanakufanya uonekane classic, uonekane nadhifu bila hata kuondoa ile heshima yako, kuondoa stara yako. Fashion sio kujitesa, fashion ni kuweza kujua jinsi gani tu ya kuweza kupangilia mavazi yako. Kosa la tatu ambalo watu wengi huwa wanalifanya ni kuvaa zile nguo ambazo ziko low waist, nguo ambazo hazijafika mpaka huku juu. Kama unajijua una tumbo, hakikisha kwamba unavaa nguo ambazo ziko zinaweza kupanda mpaka sehemu ya tumbo hapa katikati ya kitovu kidogo kwa juu yake. Ya usije ukavaa nguo ambazo ziko low, yani ziko chini ya tumbo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda kuvaa sketi au suruali, kwa hiyo hakikisha kwamba unavaa nguo ambazo ziko high waist, kwa sababu unapokuwa unavaa nguo ambazo ziko low waist, basi unakuta ile sehemu ya katikati unakuta unaikata. Yaani unakuta kwamba mtu anaweza kukuangalia hivyo akakwambia mbona una matumbo mawili? Ni kutokana ya kuweza kukata ile sehemu ya katikati. Kwa hiyo kama una tumbo, hakikisha kwamba ile sehemu ya tumbo yote unaiziba. Unavaa high waist Kama ni sketi au ni gauni au ni suruali, alafu juu unavaa na kitu chingine. Kwa mfano, umeweza kuvaa labda suruali, unavaa suruali ambayo iko high waist, ukijuu ukiweza kuvalia na shati ambalo ni oversize, unakuwa uko vizuri sana. Lakini pia unaweza ukavaa sketi, hii sehemu ya tumbo hapa ukaibana vizuri na ukawa na muonekano mzuri, ukavaa tu na blouse yako nzuri na ukaweza kuwa na muonekano classic na muonekano ambao utakufanya wewe uweze kwenda katika shughuli zako bila shida yoyote, bila hata kujishtukia kwamba jamani, mimi naonekana nina tumbo au la. Angalia katika kosa namba 4 ambalo watu wengi huwa wanalifanya bila wao kujua, ni kwenye swala zima la nguo ambazo zinakuwa na mistari ya mlalo. Mara nyingi huwa unapokuwa unavaa aina hizi za mistari ambayo imeweza kulala, kwanza kabisa unaonekana unakuwa na mwili mpana. Alafu pia ile sehemu ya tumbo inaonekana kuwa zaidi. Alafu kama wewe ni mfupi unazidi kuonekana kuwa ni mfupi. Kwa hiyo kama unataka kuonekana classic, kuonekana nadhifu, hakikisha kwamba unavaa nguo ambayo inakuwa na mistari ambayo imeweza kuwima, inamaanisha kwamba mistari ya moja kwa moja, then juu ya chini kama ni gauni au ni blouse, alafu chini unaweza kuvaa na high waist. Utaweza kuonekana clear, utaweza kuonekana nadhifu. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo watu wengi huwa wanalifanya bila hata wao wenyewe kujua kama wanalifanya. Kwa hiyo ukiweza kuepuka hili kosa la kuvaa zile nguo ambazo zinakuwa na mistari ya mlalo, basi utaweza kuonekana kuwa classic, utaweza kuonekana kuwa nadhifu bila hata kupoteza stara yako. Na mwisho kabisa ni kuweza kuchagua outfit au size ambayo sio sahihi kwako. Kwa mfano, ukiweza kuvaa zile nguo ndogo sana ambazo zimekubana, basi aina zile za nguo lazima zitaweza kuonyesha sehemu ya tumbo. Na ukiweza kuvaa zile nguo kubwa zinazidi kuongeza sehemu ya tumbo. Kwa hiyo unatakiwa kuendana na balance ya mwili wako. Kama mwili wako unahitaji aina hii ya nguo, vaa hiyo hiyo. Usivae nguo ambayo ni kubwa sana, wala usiweze kuvaa nguo ambayo ni ndogo sana. Hili ni kosa ambalo watu wengi huwa wanalifanya, na kama una tumbo unaweza kabisa kuepuka kosa hili ili ukaweza kuonekana nadhifu na ukabe happy katika mavazi yako, ukaweza kwenda sehemu nayo sehemu yoyote ile na kupata muonekano mzuri. Hivyo basi besti zangu, hapa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuviepuka. Kitu cha kwanza ni kuepuka nguo ambazo zinabana sana, kuepuka vitambaa ambavyo ni laini sana, kuepuka low waist na pia kuepuka nguo za mistari ya mlalo na kuweza kuvaa zile nguo ambazo sio size yako, ni size ya mtu mwingine. Na unaweza pia ukaweza kuonekana kwamba ni mnene kama utaweza kuvaa aina hizi za nguo. Kwa hiyo hivi ni vitu au ni makosa ya kuweza kuyaepuka kabisa. Tuhamie moja kwa moja kwenye comment section. Niambie katika comment ni kosa lipi uliwahi kulifanya bila wewe mwenyewe kujua. Usisahau kusubscribe channel yetu ili usije ukakosa episode ya 6 inayofuata. Maana episode ya 6 tutaweza kuzungumza kuhusu vitambaa ambavyo vinaficha tumbo vizuri. Mimi sina la ziada. Kwa majina naitwa Precioustiffa na hii ni channel ya TZ Fashion. Bye bye.